Mtakatifu Dismas mwizi mwema. Kanisa Katoliki huadhimisha kumbukizi ya Mtakatifu Dismas kila ifikapo tarehe 25 mwezi Machi. Mtakatifu Dismas alikuwa ni yule mwizi aliyesulubiwa pamoja na Yesu pale Kalvario na ambaye alitubu na kumwomba Yesu amkumbuke katika utawala wake. Hatuna habari zake katika maandiko matakatifu, lakini masimulizi yanasema kuwa Dismas na yule mwizi mwingine waliyesulubiwa pamoja ambaye jina lake aliitwa Gestas walijaribu kuibia familia takatifu ya Nazareti wakati wakiwa safarini kwenda Misri kumficha mtoto Yesu asiangamizwe na Herode. Lakini Dismas aligaili ubaya wake na kuiokoa ile familia isiibiwe na Gestas, mwizi mwenzake. Wakati wakisulubiwa pamoja na Yesu, alimkemea mwizi mwenzake aliyekuwa akimdhihaki Yesu akimwambia, "Humwogopi hata Mungu? Umepewa hukumu kama yake, lakini kwa upande wetu tunastahili. Tunalipa kwa kosa tulilotenda, lakini mtu huyu hana kosa lolote alilotenda." Ombi lake la kusamehewa dhambi lilidhihirishwa wazi katika maneno ya Yesu Kristu akimjibu, "Hakika nakuambia leo utakuwa pamoja nami mahali pema peponi." Tunasoma maneno haya katika Injili ya Mtakatifu Luka sura 23 mstari wa 43. Dismas ni mtakatifu wa kwanza kutangazwa na Yesu mwenyewe. Pia Dismas ni mfano bora kwa wahalifu na wezi na majambazi, waweze kuifanya mioyo yao isiwe migumu, waweze kutubu dhambi zao wenyewe na kumkiri Bwana wetu Yesu Kristu kuwa ni Mwokozi wa maisha yetu. Hivyo anaweza kusamehe dhambi zetu kama Bwana Dismas mwizi mwema alivyosamehewa. Ndugu msikilizaji, kuendelea kupata historia za watakatifu wengine, tunakuomba uweze kusubscribe chaneli yetu ili kuweza kupata mwongozo na video zingine tunazotoa na kukufikia punde tu baada ya kutoa video hizo. Mtakatifu Dismas mwizi mwema. Kanisa Katoliki huadhimisha kumbukizi ya Mtakatifu Dismas kila ifikapo tarehe 25 mwezi Machi. Mtakatifu Dismas alikuwa ni yule mwizi aliyesulubiwa pamoja.